Jinsia. Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo wikendi hii. Karibu tuandamane kwa takriban nusu saa hivi. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Tuanze na masuala ya siasa ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendeleza cheche zake dhidi ya Rais William Ruto akimtaka kukoma kuwakemea Wakenya wanaomkosoa pamoja na serikali. Gachagua ambaye alikuwa anazungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la PCEA Mwiki Kasarani ametoa changamoto kwa Rais Ruto kutilia maanani malalamishi ya Wakenya badala ya kuwakaripia kwa ukali. Jeff Kirui anatufungulia taarifa hizi.
Ni mara ya kwanza kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuonekana hadharani baada ya kupatikana ndani ya ghasia zilizoibuka katika mazishi eneo la Limuru tarehe 28 mwezi Novemba. Gachagua akijitokeza kwa meno ya juu dhidi ya Rais William Ruto akimtaka kuwajibika na kutilia maanani hoja za Wakenya.
Be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini?
Hii ni baada ya cheche za Rais William Ruto wiki jana eneo la Manga, kaunti ya Taita Taveta, ambako kwa ukali aliwarushia cheche za maneno wanaomkosoa au kupinga baadhi ya miradi ya serikali.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia.
Wakenya wengi pamoja na mashirika ya kidini wamejitokeza kuikosoa serikali pamoja na baadhi ya mipango yake ikiwemo mpango wa afya wa SHA, hali iliyosababisha mikwaruzano kati ya kanisa na serikali.
Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children.
Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha?
Jeff Kirui, KT.
Tusalie hapo hapo kwenye masuala ya siasa ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki amelaumu